Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na kwa niaba yenu pelekeni salamu kwa wenzenu mnaowaongoza kwa kupata fursa ya kutokea kwenye kikao hiki muhimu cha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mmepata bahati ya kushiriki na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni kwa nadra kupata fursa hii, lakini kubwa ni kwamba myabebe kila yatakayokuwa yameongelewa hapa, ushauri uliotolewa na maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alianza kuyatoa na mengine atakayomalizia, tukayatafsiri kwa vitendo. Siku ya leo itakuwa na faida tu kama kila kilichoongelewa hapa kitaenda kujenga nidhamu ya utendaji, kitaimarisha uzalendo katika maeneo yenu ya biashara, lakini wakati huo muendelee kufanya biashara mkiheshimu sheria za nchi. Mimi nahangaika kama dhima na madhumuni ya Jeshi la Polisi ilivyo ya kulinda maisha ya watu na mali. Nitakuwa sina faida yoyote kama nitaungana na wenzangu tukakomesha uhalifu wa mabunduki na kadhalika, alafu tukapoteza Watanzania maisha yao kupitia ajali za barabarani. Ninakwazwa ninapokuta barabara imefungwa na vitunguu lakini na nyanya, alafu barabara inayobaki ni ya mwendokasi ambayo hatutaki magari na watu wengine waitumie. Tunapata shida kwa mkoa wa Dar es Salaam. Tupeni ushirikiano. Ukitaka kudai haki, anza kutimiza wajibu, kama hivi mlivyoanza kuahidi kwamba nyie mtaendelea kuhamasisha ulipaji wa kodi na kadhalika, basi endeleeni na kuzitii na kuheshimu sheria, kanuni na taratibu ambazo zinatufanya tukae salama, si Dar es Salaam tu, lakini kwa nchi nzima. Jeshi la Polisi kwa niaba ya Afande Inspector Jenerali wa Polisi Afande Simon Nyakoro Sirro, tutaendelea kushirikiana nanyi, na wa Dar es Salaam mnafahamu viongozi hao wa kitaifa niko nao sana, na mambo mengi tunayateta chini kwa chini bila wengine kujua. Tutaendelea kuwa nanyi ili mradi tu endeleeni kuiunga serikali mkono, endeleeni kuyafanya yale ambayo ni kwa mujibu wa sheria, na chukieni uhalifu. Mnapoona kuna dalili ya uhalifu, toeni taarifa ili tuhangaike na hao wahalifu wachache watakabaki sheria za nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kuyasema haya, naomba nikushukuru tena kwa heshima hii ya kunipa nafasi ya kusimama na kuongea mengi. Naomba kuwasilisha.
Tunakushukuru sana kamanda wetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.